Yes, moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, wanasema Dodoma kumenoga kuelekea mkutano mkuu wa CCM. Niko na CEO wa 7 Media Baba Levo.
Yeah.
Amefika mapema kabisa Dodoma kwa ajili ya kuungana na wajumbe ili kuweza kusikiliza nini ambacho kitajadiliwa kwenye mkutano mkuu wa CCM. Hongera sana Bi Levo Ba.
Mimi na furaha kushiriki katika tukio hili, tunasema ni tukio kubwa la chama kikubwa, so tunaenda kuangalia maamuzi makubwa ya watu ambao wamekaa chini na kuona ni nani anatakiwa kuwa msaidizi wa kiongozi wao mkuu, yani makamu mwenyekiti. That is yeah.
Sawa. Watu wanajiuliza Baba Levo, kwanza kitu ambacho mimi nilikipenda jana ulivyosema kwamba kwa sasa wakikupa kadi ya CCM Zitto Kabwe ajiandae kupokea ile kadi yake ya ACT Wazalendo. Ni kweli tupo tayari kuhamia CCM?
Mbona unauliza maswali ambayo yashaulizwa na watu wengine? Uliza maswali yako dogo.
Sawa.
Unauliza maswali ya watu wengine tena, wewe ni uandishi gani wa habari?
Watu wamependa kile ambacho wamekizungumza.
Washakipenda. Wewe unatakiwa uulize kingine ambacho watakipenda zaidi.
Au sio?
Wewe unatakiwa uulize maswali yako. Una maswali gani juu yangu? Umenisimamisha hapa. Usiniulize ambacho nimeshajibu, nije nikujibu na wewe.
Sawa. Lile ambalo lilitokea kwenye uzinduzi wa tuzo za comedy pale Johari Rotana kati yako na Coy Mzungu, watu wengi wamehisi kwamba nyie mna bifu binafsi ambazo zinaendelea hapa katikati.
Kwanza mimi sina bifu, kwanza mimi sikuwahi kumuongelea Coy Mzungu katika lile. Yeye ameamua kuniongelea mimi. Sikia, ngoja niwape mbivu na mbichi. Ni nini kilichopo nyuma ya pazia ya hizo tuzo? Manake maneno yanakuwa ni mengi, labda watu wanakuwa hawaelewi. Iko hivi, mimi nilipigiwa simu nakumbuka. Naomba tusogee kwa hapo. Kumbukumbu yangu inaniambia nilipigiwa simu na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz akaniambia, Baba Levo, nimeanzisha tuzo za comedy na nataka wewe uwe mmoja kati ya watu ambao watazisupport, watazipromote. Na akasema kwa sababu wewe ni ndugu yangu nitakulipa milioni 2. Ommy Dimpoz ndo ananiambia mimi. Umeelewa? Mimi nikamwambia hicho ni kitu kizuri, lakini I don't care about milioni 2 kwa sababu milioni 2 ni hela ndogo kwa swala la kupromote jambo. Lakini kwa sababu ni wewe na ndo umeanza, twende kwa pamoja, let's work together. Tulifanye hili liwe kubwa, tuwasaidie hawa vijana wa uchekeshaji wapate fedha. Sawa. Kwa nikakubali kufanya naye kazi. Baada ya kukubali nikapost kwamba nitashiriki kwenye uzinduzi na vitu kama hivyo, lakini pia kupitia Wasafi kwenye kipindi chetu cha jana na leo nikaelezea nia nzuri ya serikali kupromote vipaji vya watu wachekeshaji. Baada ya hapo nikaanza kupokea simu za makomedia wakiniambia, Baba Levo, tunakujua wewe ni mtu makini, ili swala wewe niona kama vile umeanza kulivaa, umelichunguza, umeshajua nyuma ya pazia kuna nini? Nikastuka, kama kuna nini? Wakaniambia bana, wewe chunguza ujue kwanza hizo tuzo zimetoka wapi, ni nani mwanzilishi, ni nani mwenye nazo na kila kitu. Kama mwenye nazo ni Ommy Dimpoz, akasema hapana, chunguza. Basi kwa nilichokifanya mimi nikaanza sasa kuchunguza, kujua ni nini kinachoendelea katika hizi tuzo, ni nani mmiliki wa hizi tuzo. Kwa hiyo nilichokifanya nikaulizia kwa watu wangu kutoka nipate taarifa kutoka BRELA, ni nani amesajili hizo tuzo, tuzo ni za nani. Nilivyoenda kuchunguza nikagundua mmiliki wa tuzo za Tanzania Comedy Awards, mmiliki yani mwenye nazo anaitwa Clay. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Anaitwa Clay. Clay huyo huyo ndo mmiliki wa Cheka Tu. Sasa ikaanza akili ikaanza kusense sasa hapa sasa kuna tatizo, kwa sababu kama yeye ndo mmiliki wa Cheka Tu na yeye ndo mmiliki wa tuzo, alafu Ommy Dimpoz kaja mbele kuonesha kama ni tuzo zake, lakini kumbe kule BRELA hajulikani Ommy Dimpoz, hakuna sehemu ambapo pamemuonyesha kwamba yeye ndo mmiliki wa hizo tuzo. Umeendelea vizuri? Sasa hapa mimi nikamrudia Ommy Dimpoz nikamwambia, Ommy, mbona kama hii ina wanasema profit of sijui nini wanasema
Profit of interest of ni personal interest.
yes. Nikaona hapa kuna muingiliano wa kimaslahi, kuna mgongano wa kimaslahi, kuna mgongano katika umiliki wa kampuni na umiliki wa tuzo. Na maana mtu ambaye anamiliki tuzo na yeye anaenda kuwa mshindani ndani ya hizo hizo tuzo, sio kama unanielewa, ambaye ndio huyo Clay mwenye Cheka Tu. Sasa Cheka Tu ni jukwaa kubwa.
Itakuwaje kama likishinda tuzo watu baki watakubali? So wataona kama ni Clay kampa Clay.
Kubebana kutatajwa sana.
Yes. Ijapokuwa unaweza kukuta ilikuwa inastahili kabisa kushinda. Kwa hiyo nikamwambia hili ni tatizo. Ommy Dimpoz akaniambia sasa ukweli, sasa hivi akafunguka. Ommy Dimpoz akaniambia Baba Levo, mimi ndo nilikuwa nataka kuanzisha hizi tuzo na wazo ni langu, lakini wakati naenda kuzisajili nilikuwa nataka kusajili kama Swahili Comedy Awards. Nilipoenda BASATA ikaonekana kama vile yani I sound poa. So kwa nini usiite Tanzania Comedy Awards? Nilipoenda sasa kuzisajili kwa hilo jina, nikakuta hilo jina limeshasajiliwa na Clay.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa sasa.
Limeshasajiliwa na Clay. Sasa kama limeshasajiliwa na Clay nafanyaje? Ikabidi sasa mimi nimwite Clay tukae naye. Tukubaliane na Clay ili wanasema nini, iwe ni share order.
Tuungane. Shareholder.
Yes, akasema nimesha sign naye memorandum of understanding na vitu kama hivyo. Tajiri usinikimbie hapo. Umeelewa? Vitu kama hivyo. Sasa nikamwambia kama bado Clay ni mmiliki wa hizi tuzo itakuwa ina tatizo kwa sababu
Sogea karibu, shoot close up.
kama atakuwa ni mmiliki itamnyima haki ya kushiriki kivyovyote vile, na ni mara mia basi angekuwa mmechukua jina lake alafu yeye kama yeye akae pembeni ashindane kama washindani wengine, lakini wamempa na cheo kwenye hizo tuzo kama mshauri wa sanaa hii ya mambo ya uchekeshaji. Yupo na yeye kwenye ile cabinet, kwenye kamati.
Ipo kwenye kamati.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo linakuwa bado ni tatizo. Atashauri vipi? Na angekuwa it's very fair kama Clay angekuwa hana migongano na comedian wengine. Mimi ukiniambia nikuletee comedian ambao wana matatizo na Clay, wanaweza wakajaa haya mabasi yote yalikuja ya wajumbe wa CCM.
Acha basi Baba Levo.
Nakwambia nitakuletea, sababu mimi sina jukwaa, mimi nina jukwaa la comedy.
La comedy.
Kwa mimi najua kuna comedian tulikuwa tunataka tufanye nao kazi kama Seven Comedy kwenye jukwaa letu, lakini walikataa wakasema kwa sababu wakati ule Clay alikuwa yuko ndani ya kampuni ya Seven Comedy.
Seven Comedy.
Kwa hiyo alikuwa yuko mle, wakasema sisi hatuwezi kufanya kazi na Clay. Sio kama unanielewa. Akasema
Wanakataa kukushika wewe mkono kwa sababu ya Clay.
yes, mpaka nilivyomuondoa nikamwambia sasa jamani, nimeshamuondoa na nikampa barua yake, nikamwambia bana hatuwezi kuendelea. Ndio wakakubali kufanya. Watu kama watu baki, mimi ninashona watu baki. Umeelewa vizuri? Ni walikubali kwa sababu niliwahakikishia kwamba huyu mtu hayupo tena kwenye jukwaa letu. Sasa hiyo migongano inamfanya anakosa mandate, anakosa nguvu ya kushiriki kwenye mchakato wa kumtafuta bingwa. Sababu hapo tunatafuta mabingwa, tuzo ni kutafuta mtu ambaye ni bingwa ambaye anashinda. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mtu atakayeshinda tuzo pale, kwa mfano mtu anashinda mshindi wa mchekeshaji bora ni fulani, akienda kuipokea ile tuzo pale hapewi na Ommy Dimpoz, anapewa na Clay, anapewa na Clay. Sasa swali ni moja jepesi, watu baki watakubali kupewa tuzo na Clay hata kama wameshinda? Yaani sasa nakupa mfano tu. Sasa na Diamond aandae tuzo za mziki, alafu aseme mwanamuziki bora ni Alikiba.
Za muziki.
Alikiba tena kupokea hiyo tuzo?
Utakuwa na swali gumu sana la kujiuliza.
Sijui kama unanielewa. Nadhani inaingia hiyo. Kwa hiyo nikamshauri Ommy Dimpoz, nikamwambia mambo mawili. Either hiyo kampuni Clay akubali kuachia, yani yeye asihusike kwenye chochote. Umeelewa vizuri? Iwe ni mali yako, ili watu wakipewa tuzo, kwa sababu wewe sio mchekeshaji, sio nani, watu wakipewa tuzo wapewe tuzo na mtu ambaye hafungamani nao, yani hana migongano yoyote na wachekeshaji, hana.
Ana maslahi kabisa kwenye hiyo.
Hiyo itawafanya watu wawe na amani, wajue kama huu mchakato utaenda kwa haki. Sijui kama unanielewa.
Nikashauriana naye hapo, bado hatujaenda kwenye uzinduzi.
Ndio.
Tulipoenda kwenye uzinduzi, waandishi wa habari mkaja kutaka, oh, Baba Levo tuambie hizi tuzo unazionaje na kila kitu. Nikasema jamani, nitasemaje nazionaje wakati sijaingia hata humo ndani kujua hata category zikoje na kila kitu. Nitajua nitasemaje, nitatoa maoni.
Utatoa maoni gani?
Acha tuingie kwanza ndani tukaone, and then baada ya hapo tukishaona ndo tutaenda tukaja sasa tukasema tuzo zilivyokuja zina hivi na hivi na kasoro yake ni hii na hii ambayo inaweza kurekebishwa bado mapema, warekebishe. Sasa nimeingia ndani, nikiwa ndani na peruzi simu yangu, nakutana na kaka yake na Clay ambaye ni Koi, anahojiwa kuhusiana na Baba Levo na kila kitu, anaongea vitu ambavyo mara sijui ni upumbavu, sijui ni vitu gani. Sasa mimi vita ya mtandaoni kwanza nikisikia nasikia raha. Yaani naona sasa jukumu langu nalitenda.
Kwenye himaya yako sasa.
Yaani vita mtandaoni sio kazi yangu, sio shughuli yangu. Nikaona huyu Koi sasa, mimi kwanza sijamtaja, sijaongea chochote, hata mdogo wake kwenye hizo interview za mwanzoni sijamtaja. Kwa huyu sasa anataka Watanzania wajue ni nini kilichopo ndani. Kilichopo ndani ndio hicho. Baada ya pale tulivyomaliza pale ule mkutano na waandishi wa habari, mimi nikamwambia Ommy Dimpoz, fuata ushauri wangu, kwa sababu mwisho wa siku tuzo zako zinaweza zikaja zikawa kwa mara ya kwanza zina nguvu, alafu ukiita tena watu wasije, alafu watu hata mtu akishindwa kihalali ataona ameshindwa kimichezo, kwa sababu anaona mtu mmoja kati ya watu wanaoshiriki kuchagua washindi au mtu anayeshiriki katika mmiliki wa hizi tuzo ni mtu ambaye ana magomvi naye, hawaelewani.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Na hizi tuzo ni nzuri, lazima tuzilinde, lazima tuhakikishe wasanii wa comedy wanaendelea kupata hichi kitu ambacho ni kizuri, kina mlengo mzuri katika tasnia ya kuchekesha.
Wajivunie
Yes. Namna ya kukilinda ni pamoja na kuwaondoa mamluki ndani ili tuzo ziwe za kihalali. Kwa mpaka sasa hivi Ommy Dimpoz anatakiwa muondoe mamluki, asimame kwa sababu ashashirikisha na serikali, na ninasikia tetesi nilizonazo kwenye tuzo kwenyewe. Target, siku ya tuzo target ilikuwa aje mwanasiasa mkubwa kwenye tuzo pale ashirikiane nao na vitu kama hivyo.
siku ya tuzo ile.
Sasa unaweza kumweka mwanasiasa mkubwa siku ya tuzo, alafu kesho yake matusi yakaanza na kila kitu, na wakati huu tunaenda sisi kwenye kampeni. Sisi tunaenda kwenye kampeni, uende ukamtukanishe mtu tena watu waanze tena kumsafisha na kila kitu for nothing, kama alishiriki kwenye vitu ambavyo vina matatizo. That is not good. Warekebishe, waondoe hiyo conflict of interest, inaitwa conflict of interest.
Niliona Koi alienda mbali zaidi akasema Baba Levo anajifanya mjuaji sana, basi yeye aje na jambo lake atukutanishe kama hivi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama kuna watu wamefanya kazi ya kukutanisha, sisi tunatakiwa tushiriki kuwa support. Mimi huwa nakutanishaga watu Mlimani City pale kupitia 7 Comedy na ninajaza Mlimani City, hamna sehemu ya kukanyaga. So bwana, hiyo ndo kazi ninayoifanya. Sasa mimi siwezi kuandaa eti nimeandaa tuzo sijui za vitu gani gani, hapana. Mimi kama nikiona kuna fursa ya watu kupata tuzo, nitawatafuta wawekezaji kutoka pembe ambao hawahusiki kabisa na mambo ya uchekeshaji. Si kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
And then baada ya hapo wao wanaweza wakatoa tuzo na ikawa na mashiko. Yeah.
Tufunge huu mjadala wanaosema kwamba Baba Levo na Koi Mzungu vita yao ni ya X.
Mimi kwa kweli ukiniuliza swali kama hilo naona kama unaniuliza swali la udaku. Na 7 Media so media ya udaku. Labda wewe unataka kuleta udaku kwenye kampuni. Ila 7 Media so ni ya udaku.
Sawa.
Mimi siwezi kuwa na vita yoyote kwa sababu ya ex vitu gani gani. Unajua mimi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu ananisaidia. Riziki inapatikana, nina mke mzuri nyumbani, nina watoto wazuri, nina familia yangu, tunajenga, tunafanikiwa, tuna kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuongea kitu chochote ambacho kikaanza kumdisturb tena mke wangu na vitu kama hivyo, hapana. Na nikupe tu taarifa mdogo wangu. Ex ambaye anaweza akakusumbua kichwa ni yule ex ambaye unaachana naye, baada ya hapo anapata mafanikio kukuzidi. Sasa mimi najenga gorofa, nimenunua nyumba tatu, nina nini? Nije nigombane na ex sio amepanga mabibo sio chuba na sebule sio wapi sio Kimara. Una akili kweli wewe? Unakuwa sasa wewe utakuwa sasa kichwa chako hakifanyi kazi vizuri. Kwa let's Move.
Sure.
Tuende kwenye uhalisia, tusiweke comedy kwenye jambo ambalo liko serious.
Kabisa.
Yes.